Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ijuu yetu, upendo wa Mungu ujuu yetu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake anazoendelea kutuwezesha siku baada ya siku. Hakika ukuu wa Mungu ni wa ajabu, neema ya Mungu ni ya ajabu. Ndiyo maana tena tumeona fursa ya siku ya leo. Ndugu msikilizaji, hapo ulipo, Mungu anakupenda, Mungu anakujali, Mungu anaendelea kukutafuta na kukupa nguvu usiku na mchana. Tambua ya kwamba kulala na kuamka ni kwa neema ya Mungu. Wewe uliye kazini, wewe uliye matembezeni, wewe uliye nyumbani, yamkini wewe ambaye unayesafiri, tambua ya kwamba nyote Mungu anaendelea kuwapenda. Lakini ndugu msikilizaji, leo nimekujia ili kwamba nikupe habari njema. Tambua ya kwamba Mungu anakupenda hapo ulipo, na unapopata fursa hii si kwamba uweze kuipuuzia, maana ni wengi wanaitafuta fursa hii hawaipati, lakini wewe umekwenda kuipata, si kwa neema yako peke yako, bali Mungu ameendelea kukushikilia mkono na kukupa kibali kwa ajili ya kuendelea kusikiliza neno lake. Naam, ndugu msikilizaji, kwa majina naitwa Upendo Kiza, ninapatikana kwenye nchi ya Marekani, jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron. Ni wajibu wangu siku kwa siku ninakukujia kwa ajili ya kukupa habari njema. Tambua ya kwamba mimi ni mwinjilisti, hiyo ndiyo kazi yangu, ili kwamba niendelee kukuvusha pale ambapo ulipoangukia, ili uweze kushikamana na Yesu. Yamkini Yesu anakutafuta, na kupitia ukuu wake alikuja hapa ulimwenguni kwa ajili yako mimi nawe tupate kukombolewa. Alikubali kufa, alikubali kudharaulika, alikubali kuteswa, alikubali kuvikwa taji la miba, alikubali kupigwa mkuki ubavuni, lakini pia damu na maji vilikwenda kumwagika. Ndipo alikwenda kulia, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona umeniacha? Tambua mateso ya Yesu, tambua namna gani Yesu alivyosumbuka kwa ajili yako. Lakini leo unakuwa huru, lazima umpe Mungu sifa. Ndio maana ndugu msikilizaji, tunakuwa mara kwa mara kukukumbusha, yamkini unajisahau hapo ulipo. Tunakuja ili kwamba kukupasha habari njema, habari ya Yesu, habari iletayo wokovu. Naam. Kama nilivyosema awali, ndugu msikilizaji, sina jambo geni kwako, bali naja kwa ajili ya kukupa neno la Mungu. Tambua leo ni siku nyingine, tumekuja kivyengine. Ndizo neema za Mungu, ndizo baraka za Mungu. Tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo na kila wakati na kuwa na majira yake. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuvuna na vile vile kuna wakati wa kupanda. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake. Lakini wakati tulionao ni wakati wa kutaka kukuvusha wewe ambaye yamkini unajisahau kwa ajili ya neno la Mungu. Basi nitakwenda kwa kuomba Mungu ili aweze kunipa nguvu kwa jambo ambalo Mungu ameniandaa siku ya leo. Baba, ninasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Ninakushukuru kwa neema na fadhili zako za ajabu Yesu. Umenipa kibali tena siku ya leo, si kwa matakwa yangu bali ni kwa matakwa yako. Ni mbele ya umati wa watu wako Yesu. Tazama, umekwenda kuniandaa vya kutosha Ili kwamba niendelee Mungu kuwapa walio wako neno lako, neno lako lipate kuwageuza hapo walipo. Tizama baba yule, tizama mama yule, tizama mtoto yule, tizama mjakazi wako. Kila mmoja Mungu endelea kusema nawe, ili kwamba yale ambayo Mungu nakwenda kuyanena siku ya leo yapate kuwa ni baraka kwao, yapate kuwa Mungu ni neema kwao, pia yapate kukubalika na kupata kibali machoni pao. Asante maana Mungu utatenda na kuwakumbusha mara kwa mara, ni kupitia damu na yako na nguvu yako Yesu. Amen. Naam, ndugu msikilizaji, kama nilivyosema hapo awali, kwa majina naitwa Upendo Kiza. Mimi ni mwinjilisti, napatikana kwenye jimbo la Ohio nchini Marekani, lakini pia siri ya Akron. Kwa hiyo kumbuka kwamba hii ni channel mpya inayoitwa Upendo Kiza Channel. Wewe ambaye hauja comment wala kusubscribe wala kulike, na kuomba tu unaweza ukafanya hivyo. Kuna linki ambayo utaikuta hapo chini, unaweza ukabonyeza na ukapata masomo mbalimbali kwa ajili ya utukufu wa Mungu uendelee kuonekana pia na kwako. Yamkini kuna mafundisho mbalimbali vile vile, kuna neno la Mungu. Tambua lengo na mazumuni kwa ajili ya channel hii ni kufundishana maneno ya Mungu au habari njema, lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwa ajili ya maendeleo, na maendeleo ni kwangu, maendeleo ni kwako. Basi ndugu msikilizaji, twende kwa pamoja. Leo tunayo somo yetu ambalo ni somo nzuri sana. Ni somo ambalo litakufanya wewe yamkini uweze kutafakari mara kwa mara na kusema hakika somo hili limekwenda kunijenga. Takachokuomba tu, shika Biblia yako, jikite kabisa karibu na Biblia yako ili uweze kunifuatilia. Nina maneno ambayo yatakujenga, maneno ambayo yatakuvusha, maneno ambayo yatakutofautisha. Unaweza ukafungua Biblia yako. Tunakwenda kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 10 na mstari wa 41. Biblia inasema kwamba na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Amina. Narudilia tena. Nimesema Yohana Mtakatifu ile sura ya 10 na mstari wa 41, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Amina. Tunakwenda kuona hapa kuna habari za Yohana. Ni mengi ambayo aliyoyatenda Yohana, lakini hakufanya ishara yoyote. Biblia inatuambia kwamba hivyo. Na Yohana ni mtumishi wa Mungu, na yeye ndiye ambaye aliyembatiza Yesu Kristo mwana wa Mungu. Leo tuna somo letu ambalo linasema kwamba utajuaje kama wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe? Bwana Yesu apewe sifa. Utajuaje kama wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe?
Kama vile swali. Narudilia tena, utajuaje kama wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe? Ndugu msikilizaji, hapo unakuja kuona kwamba ni lazima ujitafakari na ujiangalie. Je, kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo kweli yu pamoja nawe? Sasa kuna vipimo ambavyo tutakwenda kuviangalia vitakavyokwenda kutuonyesha kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe. Kuna watu wengi wanasema ya kwamba kufanya ishara ndipo utakwenda kugundulika kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na Yesu yu pamoja nawe. Kuna watu wengine wanasema kwamba kubatizwa au kuzaliwa mara ya pili kutakufanya wewe uweze kuwa ni mtumishi wa Mungu na Yesu yu pamoja nawe. Kuna wengine wanasema kwamba kutoa sadaka sana kanisani itakufanya wewe ni mtumishi wa Mungu na Yesu yu pamoja nawe. Kuna wengine wanasema kwamba kwenda kanisani siku kwa siku au mara kwa mara au kwenda kanisani kila Jumapili itakufanya wewe kuwa ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe. Basi tutakwenda kuona majibu katika andiko hili takalokwenda kulitoa hapa. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 22 hadi 23. Biblia inakwenda kutuambia nini? Hebu twende kwa pamoja. Mathayo sura ya 7 na mstari wa 22 mpaka 23. Basi ndugu msikilizaji, jiandae ili kwamba tuweze kusoma kwa pamoja. Unaweza ukafungua Biblia yako ili kwamba tusome sote kwa pamoja, tufuatane kwa pamoja. Tumesema kwamba Mathayo sura ya 7 na mstari wa 22 mpaka 23. Maandiko yanasema kwamba wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haleluya. Tunakwenda kurudilia tena andiko hili. Nimesema kwamba Mathayo sura ya 7 na mstari wa 22 mpaka 23. Biblia inatuambia ya kwamba, Biblia takatifu inatuambia ya kwamba wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji au mtazamaji wangu au Mkristo mwenzangu, kumbuka ya kwamba neno letu linasema kwamba utajuaje kama wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe? Tulikwenda kufungua katika Yohana Mtakatifu ile sura ya 10 na mstari wa 41, ambapo nitakwenda tu kutafsiria. Biblia ilikwenda kutuambia kwamba tunakwenda kusoma bila kupoteza muda, tuende polepole, tusiwe haraka haraka. Nataka ili kwamba hapo ulipo uweze kunifuatilia vizuri. Nilisema kwamba Yohana sura ya 10 na mstari wa 41, Biblia Inakwenda kutuambia ya kwamba na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli. Tunagundua kwamba Yohana hakufanya ishara yoyote, lakini yote aliyokwenda kuyafanya habari zake zilikuwa katika kweli. Na Yohana ndiye ambaye aliyesabilika kuwa ni nabii ambaye aliyewashinda manabii wote. Yohana yeye ndiye ambaye aliyembatiza Yesu. Na kulingana kwa kuweza kumbatiza Yesu ndipo alikuwa ni mkuu wa manabii wote. Tambua ya kwamba hakufanya ishara yoyote wala miujiza yoyote, lakini tu aliweza kumbatiza Yesu, na ndipo akawa yeye ndiye nabii mkuu kuliko manabii wote hapo zamani. Lakini vile vile tunakwenda kuambiwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 22 hadi 23, inapokwenda kusema kwamba tambua kwamba kuna watu ambao watakuja wakisema kwamba Bwana, mimi nilitoa mapepo, mimi nilikwenda kutoa mapepo katika jina lako, mimi nilikwenda kuponya viwete katika jina lako, mimi nilikuwa nikitoa sadaka sana katika jina lako, nilikuwa nikileta watu kwa Yesu katika jina lako. Yesu anasema kwamba atasema kwamba mimi siwajui, mimi siwajui. Haleluya. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kama nilivyokwenda kusema awali, somo letu linasema kwamba utajuaje kama wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe? Kwa hiyo kufanya miujiza hija kwenda kuonesha kwamba kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe. Au kutoa sana kanisani hija kufanya wewe uweze kuonekana kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe. Au kusoma Biblia sana ija kufanya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe. Au kwenda kanisani kila Jumapili ita kufanya kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe. Sasa tujiulize swali, tutajuaje kama kweli sisi ni watumishi wa Mungu? Sasa haleluya. Nataka ndugu msikilizaji unifate vizuri. Kumbuka kama nilivyosema, somo hili ambalo tunalo leo linalosema ya kwamba utajuaje kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe, ni somo ambalo wengi wanajichanganya sana. Wengi wanajuzani ya kwamba kuzaliwa mara ya pili ndipo ambapo watakuwa ni watumishi wa Mungu na Kristo atakuwa pamoja nawe au nao. La hasha, sivyo ndivyo. Wengi wanadhani ya kwamba kutoa sadaka kanisani ndipo ambapo itakufanya wewe kuwa mtumishi wa Mungu na Kristo kuwa pamoja nawe. Hapana. Kwa maana kuna wengi wanatoa sadaka lakini wakijivuna, wakijionyesha kwamba wao ndio matajiri. Kuna wengi ambao wanaponya watu katika hali ya kimiujiza ya kishetani. Wanakwenda kuomba dawa sehemu mbalimbali, labda kwa waganga wa kienyeji, wakija kuponya watu. Kwa hiyo utakapoona kwamba watu wamepona, ukasema kwamba kweli Yesu yu pamoja naye na pia ni mtumishi wa Mungu. Hapana. Bali kuna kipimo ambacho kitakacho kuonyesha kwamba kweli huyu ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja naye. Haleluya. Basi twende kusoma katika maandiko matakatifu, twende kusoma Biblia, Luka sura ya 9 na mstari wa 23. Samani, sio Luka.
Ni Yohana 12 na mstari wa 26. Yohana 12 na mstari wa 26. Tunakwenda kusoma Yohana 12 na mstari wa 26. Biblia inasema namna gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba tunalo somo letu linalosema ya kwamba utajuaje kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe. Tukakwenda kuona kwamba kuzaliwa mara ya pili ina maana kubatizwa, kufanya miujiza sana, kutoa sadaka sana kanisani au kwenda Jumapili itakufanya kuwa kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe. Ila tutajuaje namna gani sasa? Tutakwenda kusoma katika andiko hii ya Yohana sura ya 12 na mstari wa 26. Biblia inasema ya kwamba Yohana 12 na mstari wa 26, Biblia inatuambia ya kwamba, twende kwa pamoja: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Haleluya. Biblia inatuambia kwamba mtu akinitumikia naye anifuate, tena na Baba wa mbinguni atamuheshimu. Ina maana kipimo ambacho kitakacho kufanya kukuonyesha kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe, ni lazima kwanza umfuate Mungu. Ni lazima umfuate Mungu, umfuate Yesu, na vile vile naye pia Mungu ambaye ni Yesu atakuwa pamoja nawe. Ina maana unapomfuata Yesu, unapokuwa na Yesu, ina maana umekwenda kufuata matakwa yake. Ina maana lazima wewe ujiweke kuwa kama vile Yesu, jifanye kuwa kama vile Yesu. Maana Yesu hakuwa mtenda maovu, Yesu hakuwa mtenda dhambi, yeye alikuwa ni mkamilifu mara kwa mara. Na ndio maana maandiko yanatuambia ya kwamba tumfuate kwanza Yesu, naye Baba wa mbinguni atakwenda kutuheshimu. Tuachane na dhambi, tuachane na maovu, tuachane na ukahaba na uzinzi, tushike zile amri 10 za Mungu. Tunapozishika amri 10 za Mungu, tutakuwa tunamfuata Yesu. Kumbuka ya kwamba zile amri 10 za Mungu ni amri ambazo ukikwenda kuzishika, hapo utakuwa wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu atakuwa pamoja nawe. Ina maana utakuwa pamoja na Mungu na Mungu hatakuachilia, lazima atakushikilia kwamba wewe ni mwana wake. Haleluya. Biblia inasema usiibe, usizini. Zile amri 10 za Mungu utakwenda kuziona katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 anza mstari wa kwanza hadi 10 na zaidi, utakwenda kuangalia pale. Usizini, usishuhudie uongo. Kwa hiyo unapokwenda kutekeleza zile amri 10 za Mungu, hapo hivyo utakuwa pamoja na Mungu na Kristo atakuwa pamoja nawe. Na vile vile Baba wa mbinguni, Biblia inatuambia kwamba Baba wa mbinguni atakuachilia, atakuwa pamoja na wewe. Basi ndugu msikilizaji, kipimo ambacho kitakwenda kutuonesha kama kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe, au wewe ni mwana wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe, ni lazima kwanza tuangalize matendo yako yafanane na matendo ya Yesu Kristo. Mwenendo wako ufanane na mwenendo wa Yesu Kristo. Maana yeye hakutenda dhambi. Maana yeye ni Mungu ambaye alitembea katika kweli.
Hakufanya maovu, hakufanya uzinzi, hakufanya ukahaba, hakufanya usuda. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba tumekwenda kusoma hapa katika kitabu cha Yohana ile sura 12 na mstari wa 26, inakwenda kutuambia ya kwamba mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Haleluya! Kumfuata Yesu ni kuachana na njia mbaya. Kumfuata Yesu ni kufanya yale ambayo Yesu anayoyahitaji, anayoyataka. Sio mfuate Yesu na njia zako ni mbaya. Ina maana kwamba wewe Yesu atakuwa pamoja nawe na utakuwa mwana wa Mungu, bali wewe utakuwa mwana wa shetani, maana njia zako ni mbaya. Njia zako lazima ziendane na njia za Mungu. Njia zako lazima ziendane na njia za Yesu, maana Yesu wetu ambaye ni Mungu anataka njia zilizo sahihi, njia ambazo zinazokuwa ni njia za kufanya kila mmoja apate kuwa sawa. Tambua yeye ndiyo njia njema, yeye ndiyo njia ya kweli. Hakuna umauti, hakuna shida, hakuna matatizo, hakuna jaribu kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba somo letu linasema kwamba utajuaje kama wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yu pamoja nawe? Tukakuja kuona kwamba kutoa sadaka sana kanisani, kwenda kanisani kila wakati, itakufanya wewe kuwa mtumishi wa Mungu na Kristo kwa pamoja nawe, bali matendo nayo yatenda yawe kama matendo ya Kristo, maana tumfuate yeye ili kwamba naye apate kuwa pamoja nasi. Haleluya. Na vile vile Biblia inakwenda kutuambia pia katika kitabu cha Luka sura ya 9 na mstari 23. Tusome kwa pamoja Luka sura ya 9 na mstari 23. Hivyo hapo ni vipimo ambavyo vitakavyotufanya sisi kuonekana kama kweli Yesu pamoja nasi, nasi tu pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vipimo. Nimesema Luka 9:23. Tunaweza kuangalia Luka 9, Luka 9:23. Biblia inatuambia ya kwamba Luka 9:23, Biblia inatuambia ya kwamba akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Haleluya. Amina. Narudilia tena. Nimesema Luka 9:23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Ina maana kujikana ni kuachana na maovu. Yale mabaya uliyokuwa ukiyatenda achana nayo, ili kwamba uweze kumfuata Yesu. Jikana nafsini mwako, achana na mambo mabaya yale yanayokuzuia kutokwenda mbinguni, kutokumfuata Yesu, yaache ili kwamba uweze kumfuata Yesu, ila wewe uko pamoja na wewe. Kwa hiyo kipimo ambacho kitakachotuonyesha kwamba kweli wewe ni mtumishi wa Mungu na Kristo yupo pamoja nawe ni kwamba uweze kuanza kujikana. Jikane kweli kweli ili kwamba uweze kumfuata Yesu. Mwenendo wako uweze kuwa ni mwenendo ulio bora, matendo yako yawe bora, sio matendo machafu, matendo mabaya. Kila siku unatusi watu, unatukana watu, unafanya mambo ambayo yanachukiza watu. La hasha, ndugu msikilizaji, Ninataka matendo yako yamfanane Yesu, matendo yako yaendane na Yesu. Maana unapofanya hivyo na Baba wa mbinguni atakuheshimu. Ni fursa kwetu kuheshimiwa na Mungu. Haleluya! Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba labda kuna wengi wanakucheka, kuna wengi wanakutukana, kuna wengi wanasema mtumishi mbona kwa nini anafanya haya yote? La hasha, jikane kweli kweli. Wewe achana na yale ambao wanayoyasema, waseme waseme, watachoka, watalala, lakini wewe unakwenda kumfuata Yesu. Enenda katika matendo ambayo Yesu aliyoyaenda, maana Yesu hakuwa na doa yoyote. Yesu wetu habari Mungu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa katika njia iliyo sahihi. Wengi walimdharau, wengi walimtemea mate, wengi walimdhihaki, lakini alisimama imara, lakini alisimama imara. Alisema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu. Alishinda yote, alipigwa, alivikwa taji la miiba, alipigwa mkuki ubavuni, lakini akalia, Eloi Eloi lama sabakthani, Mungu wangu mbona umeniacha? Ina maana Yesu anakupenda. Ndio maana alisema ya kwamba ili kipimo kitakachoonyesha ya kwamba kweli wewe ni mwana wa Mungu na Kristo pamoja nawe, kwanza umfuate, achana na matendo maovu, matendo mabaya, achana na dhambi. Dhambi ni mbaya, itakuweka pabaya. Kumbuka, dhambi inanuka, dhambi ni uchafu. Onyesha matendo mazuri mbele za Mungu ili kwamba uonekane kama kweli wewe ni mwana wa Mungu. Kutoa sadaka kanisani, kwenda Jumapili kanisani itafanya kuonekana kama wewe ni mwana wa Mungu, bali matendo yako, jikane kwanza, jikane kwanza, ili Yesu apate kuwa pamoja na wewe. Haleluya! Ndugu msikilizaji, Mungu anakupenda. Tambua Mungu anakupenda. Kwa hiyo kipimo ambacho kitakachoonesha kama kweli wewe ni mwana wa Mungu na Kristo pamoja nawe, sio kutoa sadaka kanisani, sio kwenda kanisani Jumapili, sio kuzaliwa mara ya pili. Wengi wanazaliwa mara ya pili, lakini wanafanya uchafu mkubwa sana. Haleluya! Wengi kwenda kanisani kuonyesha nguo zao, kuonyesha kwamba wao ni matajiri, lakini ni bure. Mungu anasema ya kwamba matendo yako yamfanane ili kwamba uweze kuwa mwana wa Mungu. Haleluya! Ndugu msikilizaji, ambaye mtazamaji wangu, hata nikuambie, Mungu anakupenda wewe ambaye ulikuwa katika dhambi, njoo kwa Yesu. Alisema ya kwamba njooni nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo mizito, nami nitakwenda kuwapumzisha. Hivyo basi jikane, mfuate Yesu ili kwamba matendo unayotenda yaweze kuwa ni dhahiri, yaweze kuwa matendo mazuri mbele zake Yesu. Maana alisema ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, anaita kila mmoja aweze kuja kwake ili aweze kumuinua. Aliyeshushwa atainuliwa, aliyeinuliwa atashushwa. Mbele za Mungu kuko usawa, mbele za Mungu kuna usawa. Ndugu msikilizaji, wewe unayedharaulika, wewe unayelia, hata nikwambie nguvu ya Mungu iko juu yako. Achana na mambo hayo. Kuna wakati unasema ya kwamba Mungu ameniacha. Mungu hajakuacha. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Tambua ya kwamba alikufa kwa ajili yako, alizaraulika kwa ajili yako. Anataka ili kwamba uonekane kwamba wewe ni mwana wa Mungu na Kristo pamoja nawe. Matendo yako yaweze kuwa dhahiri. Jikane kwanza, achana na maovu, achana na dhambi. Haleluya, haleluya! Achana na dhambi. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, itakufanya kutokumwona Mungu. Dhambi inanuka. Hata nikuambie, dhambi ya kiburi ni mbaya, mbaya, mbaya. Kiburi ni kibaya, ndugu yangu. Kuna wakati unajivuna, unaona kwamba wewe ndiye wewe, unadharau wenzio, unasema ya kwamba wote ni mavi, hawana lolote kwangu. Hata nikuambie, Mungu anakuona. Penda kila mmoja. Alisema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako moyo wako wote, lakini pia mpende jirani yako kama nafsi yako. Unamchukia jirani yako au hutaki kumuona, unasema jirani yako ni mavi, unamchukia. Hata nikuambia kwamba siku ya mwisho utalia kusaga meno.
Badilika, badilika, maisha yako yapate kuonekana mazuri. Mfuate Yesu, badilika ndugu yangu, ili kwamba Mungu akuinue. Na alisema ya kwamba ukijishusha atakuinua, ukijinua atakushusha, maana yeye anatembelea usawa. Haleluya, haleluya. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba tuna maneno mazuri siku ya leo, tunataka tukuvusha hapo ulipo. Kumbuka ya kwamba somo tunasema ya kwamba utajuaje kama wewe ni mwana wa Mungu na Kristo pamoja nawe, au wewe mtumishi wa Mungu na Kristo pamoja nawe? Tumekwenda kuona ya kwamba ni lazima kwanza matendo yako yamfuate Yesu. Ujikane kwanza mwenyewe. Ina maana ya kwamba kutoa sadaka kila wakati itakufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Kwenda kanisani kila Jumapili itakufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Bali matendo yako ni kwamba ujikane, achana na maovu, achana na njia mbaya, ili uweze kumuona Mungu, ili uweze kumuona Kristo. Hata nikuambie, hata nikuambie, hata nikuambie, kujikana, kubeba msalaba wa Yesu, maana Yesu alikubali yote, alikubali yote, mateso aliyoyapata aliyakubali. Unakubali kukubali mateso ya Yesu kama alivyokuwa nayo. Hapo ndipo nakwenda kujikana, ndugu msikilizaji. Labda unasema ya kwamba siwezi yale ambayo aliyomfikia Yesu. Yesu alikuwa ni nani? Mbona alikuwa na ungu mkubwa? Hata nikuambie, alikufa kwa ajili yako, alikuachia baraka, alikuachia zana nyingi sana. Ni wewe kutenda maovu ili kwamba siku ya mwisho uweze kufufuliwa katika njia iliyo bora. Kuna moto mkubwa juu mbinguni, kuna moto mkubwa siku ya mwisho ndugu yangu, utalia na kusaga meno. Wewe ule katika dhambi, okoka, okoka, achana njia mbaya, achana na dhambi. Dhambi inanuka, dhambi inanuka, dhambi ni mbaya. Haleluya, haleluya. Dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Tambua ya kwamba majira haya shetani anatembea mwenyewe. Usipokuwa na macho ya kiroho, usipokuwa na maombi mara kwa mara, utakwenda kuanguka, utakwenda kuanguka. Kuwa na Yesu pamoja, tembea na Yesu, lala na Yesu, kimbia na Yesu, kuwa ukiomba mara kwa mara. Tunaambia ya kwamba kesheni kwa kuomba, maana mjui siku wala saa atakapokuja huyo Bwana wetu. Hata nikuambia ya kwamba Bwana yuko njiani kwa ajili ya kuja kukuchukua wewe, ili kwamba kuchukue mwenendo wako upate kuwa mzuri, njia zako zipate kuwa nzuri, maana anakupenda kukujali. Haleluya. Ndugu msikilizaji, yamkini unataka kujiua. Kuna wengi wanataka kujiua. Yamkini unataka kujiua, unasema ee Bwana, nimehangaika sana Bwana, nimesumbuka sana Bwana, ee Bwana, nimehangaika sana. Unataka kujiua, unatamani ujitoe, ujiondoe maishani mwako. Acha kufanya hivyo. Mungu yupo pamoja nawe, Mungu pamoja nawe, Mungu anakupenda, maana sauti ya Mungu ipo pamoja nawe, sauti ya Mungu pamoja nawe. Ndugu msikilizaji, yamkini unasema ya kwamba utasa umekuwa nami siku kwa siku, sipati mtoto. Hata nikuambie, mtoto yupo kwa ajili yako. Mungu atakupa mtoto. Usiende huko kwa mganga wa kienyeji, mfuate Yesu. Hata nikwambie ndugu yangu, ongea na Yesu mara kwa mara, mtafute Yesu madamu upatikana. Anakuja njiani Yesu, anakuja njiani Yesu. Mtafute Yesu, tafute Yesu, achana na mambo haya. Unakwenda huko umeshasumbuka, unasema ya kwamba naachana na Mungu, basi nimfuate sasa shetani, maana shetani amenisaidia. Hata nikwambie ni vyema ndugu yangu, takuombea leo wewe uliye katika dhambi, takuombea leo ili Mungu akugeuze. Haleluya, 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 haleluya. Asante Yesu, asante Yesu. Baba, tunasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa ukuu na uwezo wako wa ajabu. Uko Mungu ambaye unatenda matendo makubwa. Uko Mungu ambaye ni Mungu wa ajabu kila wakati. Hujawahi kushindwa wala kuaibika. Wewe ni Mungu ambaye unatenda mambo makubwa wanadamu wanashindwa kuyaeleza. Baba, mfalme wa falme, Tambua mama huyo ambaye anaelia mara kwa mara kwa ajili ya kukosa mtoto. Endelea kumuonekania hapo alipo, endelea kusema naye hapo alipo, endelea kumtetea Mungu, endelea kumpa mtoto. Tizama, Ana alikuwa akilia kwa ajili ya mtoto, ulikwenda kumpa mtoto. Ijapokuwa Penina alikwenda kumcheka Ana, lakini ulikwenda kumwaibisha Ana, ulikwenda kumwaibisha Penina kumradhi, lakini ukampa Ana mtoto ambaye ni Samueli, na ulimbariki Samueli. Baba, wewe ni kimbilio. Hivyo basi wote ambao ni tasa, endelea kufungua tumbo zao, endelea kuwatendea makuu, ili kwamba waseme hakika tumekwenda kupewa uponyaji na Mungu. Mambo tuliyokuwa tukialilia kwa ajili ya kupewa mtoto, tumepata mtoto. Basi Mungu afungue, fungua tumbo zao, fungua tumbo zao, fungua tumbo zao. Sema nao Mungu, sema nao Mungu. Na yule ambaye Baba anataka kujiua, hamisha kunywa vidonge mara kwa mara ili ajiue kwa ajili ya maisha kuwa magumu, sema naye Mungu, sema naye Mungu, ili kwamba achane na maovu, achane na hali mbaya ya kujiua. Endelea kumuonekania, endelea kusema naye, ili kwamba Baba aone hakika nimependwa na Mungu, aone hakika nimependwa na Baba. Ulisema ya kwamba walio wako hawatalia wala kuhangaika, hawatakuwa mikia bali watakuwa vichwa, hawataombaomba, hawatakopa bali watakopesha. Basi wana wako waonekanie. Nakataa kujiua, nakataa kunywa sumu, nakataa kunywa madawa ya kujiua kwa ajili ya maisha. Wafungulie milango, wafungulie milango Baba, wafungulie milango, wafungulie madirisha, waone ya kwamba kweli upo Mungu. Ulisema ya kwamba nchi na vyote ni mali yako, dunia na wote wakao ni mali yako. Fungua, fungua, fungua kwa uwezo wako. Uko Mungu wa ajabu, uko Mungu simba kabila la Yuda. Wewe ni jana, leo na kesho. Utatenda kwa ajili yao na kuwafungulia milango yale ambayo wanayoyawaza kwa ajili ya maisha kwa magumu, wanataka kujiua, utasema nao na kuwapumzisha hapo walipo na kuachana na maovu. Hivyo basi Baba, tenda na sema yule ambaye amelia sana kwa ajili ya hali aliyokuwa nayo. Yamkini amesema hakika nimekuwa na kiburi kila wakati. Kuna wale ambao wana kiburi wanakwenda kudharau wenzio kwa ajili ya maisha. Yesu, sema nao, sema nao, sema nao, sema nao, ili kwamba kiburi walicho nacho kisiweze kuonekana tena. Mambo aliyonayo kwa ajili ya kusumbua wenzio, kuwapa wenzio mambo mabaya, kuwapa wenzio mambo yasiyoleta maendeleo. Wo Mungu, sema nao Baba, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu wa ajabu. Utasema nao na kuwaweka katika njia iliyo bora. Njia ya kiburi nakataa, nakataa kujionyesha, nakataa kujionyesha, nakataa, nakataa, nakataa kiburi, nakataa majivuno, nakataa, nakataa. Hey Mungu, sema na mama yule, sema na baba yule, sema na mtoto yule, sema na mjakazi wako, sema na kila mmoja. Asante maana Mungu utatenda kwa damu yako. Hivyo basi Mungu, naendelea kuombea watoto, gusa watoto wote. Ulisema ya kwamba acheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Gusa watoto, sema na watoto, ili kwamba Mungu waendelee kuonekana na wao. Watoto wanalia, wanasumbuka, wanahangaika. Baba, sema nao ili kwamba magonjwa yasikonde kuonekania tena mwaka huu. Magonjwa, ziki, shida sionekanie mwaka huu. Na wale ambao wamesema ya kwamba mimi tena sina mtoto, uonekane wapate watoto katika damu ya Yesu. Baba, asante maana uko Mungu wa ajabu, utatenda kwa hakika Mungu.
Tuna matumaini makubwa, maana wewe ndio uliyesema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Fungua wana wako, fungua wana wako, sema na wana wako. Asante, maana wewe ni kimbilio. Damu na ukuu na uwezo wako utakwenda kuonekania, na kila mmoja Mungu muonekanie. Nikiomba na kukulilia wewe ni katika damu ya Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ya kwamba umekwenda kusikiliza haya. Hakika Mungu atakwenda kukufungua hapo ulipo. Endelea kushikamana na Mungu na kujiweka vizuri na Mungu, maana Mungu anasema nao kila wakati. Tambua kwamba mimi leo kwa majina naitwa Upendo na mimi ni mwinjilisti, nampenda Mungu mara kwa mara. Ninataka tu kwamba uendelee kufuatilia channel hii. Ni channel mpya inayoitwa Upendo Kiza. Wewe ambaye uliye dhambini, kumbuka kwamba Yesu anakupenda. Acha niseme asante na ugeuke katika maisha yako ili kwamba Mungu apate kuwa nawe. Ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba nakutakia usiku mwema, nakutakia jioni njema, nakutakia asubuhi njema, na Mungu akubariki hapo ulipo, hapo ulipo Mungu akubariki. Amina.